بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Allah, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Alif Lam Ra. Hizi ni aya za kitabu na Qur'ani inayobainisha.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Watatamani makafiri siku ya kiyama, laiti na wao wangekuwa Waislamu.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Ewe mtume, waache hao makafiri wale na wastarehe, na liwapumbaze tumaini la uongo. Mwishowe watakuja kujua.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
Na hatukuangamiza mji wowote ule ila ulikuwa na muda wake maalum uliowekwa kimaangamizi.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Hautangulii muda wa kuangamizwa kwa kaumu yoyote ile, wala hawacheleweshewi.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Na washirikina walisema kwa lugha ya kebehi, ewe ulioteremshiwa ukumbusho, hakika wewe ni mwehu kwa unayoyalingania.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Kama ni mkweli, si utuletee malaika waje watuthibitishie utume wako, ikiwa wewe ni miongoni mwa wanaosema kweli.
ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Allah akawajibu washirikina, sisi hatuwateremshi malaika ila kwa haki, na hapo watakapoteremshwa malaika hawatapewa muhula.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Hakika sisi ndiyo tuliouteremsha ukumbusho huu, na hakika sisi ndiyo tutakaoulinda.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Na kwa hakika kabisa tuliwatumia mitume kwenye mataifa ya mwanzo,
وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
na hakuwafikia mtume yoyote isipokuwa hao watu wake walimdhihaki.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Na kama tulivyoingiza tabia ya ukafiri na shere kwa watu wa mwanzo dhidi ya mitume wao, vivyo hivyo tunaingiza katika nyoyo za waovu katika umati wako.
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Washirikina hawaiamini hii Qur'an na wala hawamwamini mtume, na hali umeshawapitia mfano wa watu wa kale.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون.
Na lau tungewafungulia hawa washirikina mlango wowote wa mbingu, wakawa wanapanda humo na kushuhudia yaliyoko huko, pia wasingeamini.
لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Basi hawa washirikina wangesema kwa inadi, macho yetu yamelevwa, bali sisi ni watu tuliorogwa.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين.
Na kwa hakika kabisa tumeweka katika anga vituo vya sayari na tumeipamba mbingu hii ya dunia kwa ajili ya watazamao ili wapate mazingatio.
وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Na hilo anga tunalilinda na kila shetani aliyelaaniwa ili asiweze kusikia wahi na kadhalika.
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Isipokuwa kwa shetani anayesikiliza kwa kuibia, naye hufuatwa na kimondo kinachoonekana na kuteketezwa.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
Na ardhi tumeitandaza ili maisha ya viumbe yawezekane, Na humo tumeweka milima na tumeotesha kila kitu kwa kipimo.
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
Na tukawawekeeni humo vitu mnavyovihitajia katika maisha yenu, na pia tukajalia maisha ya hao ambao nyinyi sio wenye kuwaruzuku isipokuwa Allah tu.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Na hakuna chochote chenye manufaa isipokuwa hazina yake inatokana na sisi, wala hatukiteremshi ila kwa kipimo maalum kulingana na mahitaji.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Na tunazipeleka pepo za kupandishia na tunazeremsha kutoka mawinguni maji, kisha tukukunywesheni maji hayo, wala si nyinyi mnayo yahifadhi.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Na kwa hakika sisi ndio tunaohuisha na tunaofisha, na sisi ndio warithi wa viumbe na huu ulimwengu.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Na kwa hakika kabisa tunawajua waliotangulia katika kuzaliwa na kufa katika nyinyi, na tunawajua waliochelewa vizazi vijavyo.
وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Na hakika Mola wako mlezi ndiye atakayewakusanya viumbe siku ya Kiyama. Hakika yeye ni mwenye hikma, mjuzi sana.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
Na tulimuumba mtu wa kwanza kwa udongo unaotoa sauti, unaotokana na matope meusi yaliyovunda.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Na majini tuliwaumba kabla ya kumuumba Adamu kwa miale ya moto.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Na kumbuka Mola wako mlezi alipowaambia malaika, hakika mimi nitamuumba mtu kwa udongo unaotoa sauti, unaotokana na matope yaliyovunda.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Basi nitakapomkamilisha na kumpulizia roho yangu, basi muangukie kwa kumsujudia.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون
Basi malaika wote kwa pamoja walimsujudia
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
isipokuwa Iblisi. Yeye alikataa kuwa pamoja na waliosujudu.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
Allah alisema, ewe Iblisi, umepatwa na nini hata hukuwa pamoja na waliosujudu?
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Iblisi alisema, haiwi mimi nimsujudie mtu uliyemuumba kwa udongo unaotoa sauti, unaotokana na matope meusi yaliyovunda.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Allah alisema, basi toka humo peponi, kwa hakika wewe ni umelaaniwa.
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Na hakika laana itakuwa juu yako mpaka siku ya malipo.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Iblisi alisema, ewe Mola wangu mlezi, nipe muhula nibakishe mpaka siku watakapofufuliwa watu.
قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Allah alisema, kwa hakika wewe ni katika waliopewa muhula wa kutoangamizwa mpaka siku hiyo. Wewe utaendelea kuwepo mpaka siku ya wakati maalum.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Iblisi alisema, ewe Mola wangu mlezi, kwa ulivyonipotoa, basi ninakuapia nitawapambia upotovu hapa duniani na nitawapoteza wote,
إلا عبادك منهم المخلصين.
isipokuwa waja wako waliosafishwa.
قال هذا صراط علي مستقيم.
Allah alisema, hii njia ya kuja kwangu iliyonyooka, kuwalinda waja wangu na upotevu, hilo ni jukumu langu.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Hakika waja wangu wewe hutakuwa na mamlaka juu yao, isipokuwa ataathirika nawe yule mpotofu aliyekufuata.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Na bila shaka Jahannam ndipo mahali pao walipoahidiwa wote wanaokufuata.
لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Moto wa Jahannam una milango 7, na kwa kila mlango iko sehemu waliotengewa.
إن المتقين في جنات وعيون.
Hakika wanaomwogopa Mola wao watakuwa katika pepo na chemchem.
ادخلوها بسلام آمنين.
Wamchao Allah wataambiwa, ingieni peponi kwa salama na amani.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Na tutaondoa kwa watu wa peponi chuki iliyokuwamo vifuani mwao, wawe ndugu juu ya viti vya fahari wakiwa wameelekeana.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Hautawagusa humo uchovu wala humo hawatatolewa.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Wape habari waja wangu ya kwamba mimi ndiye mwenye kusamehe sana, mwenye kurehemu,
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
na kwamba adhabu yangu ndiyo adhabu iliyochungu mno.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم.
Ewe Mtume, na wape waja wangu habari za wageni wa Ibrahim
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
walipoingia kwake na walisema salama. Yeye alisema, kwa kuingia kwenu bila ya kubisha hodi, hakika sisi tunakuogopeni.
قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم.
Walisema kumwambia usiogope, sisi tunakubashiria kijana mwenye ujuzi mno, naye ni Ishaq.
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟
Ibrahim alisema, mnanibashiria mwana nami uzee umenishika, basi mnanibashiria kwa kigezo gani?
قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين.
Wale malaika walisema, tunakubashiria kwa haki, basi usiwe miongoni mwa wanaokata tamaa ya kupata mtoto uzeeni.
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Ibrahimu alisema, na hakuna anayekata tamaa na rehma za Mola wake mlezi isipokuwa wale watu waliopotea.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Ibrahim alisema, zaidi ya bishara hii, mna jambo gani lingine enyi wajumbe?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Walisema, hakika sisi tumetumwa kwa kaumu watu waovu,
إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين.
isipokuwa waliomfuata Luti na kumwamini, bila shaka sisi tutawaokoa wote.
إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
Isipokuwa mkewe, tunakadiria huyo atakuwa miongoni mwa watakaobakia nyuma.
فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون.
Basi wale wajumbe waliotumwa Walipofika kwa Luti, Luti alisema, hakika nyinyi ni watu msiojulikana hapa kwetu.
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
Malaika walisema, bali sisi tumekuletea adhabu ya yale waliokuwa wakiatilia shaka.
وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Na tumefika kwako kwa haki, na hakika sisi tunasema kweli.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Basi ondoka na ahali zako kwenye sehemu ya usiku, nawe ufuate nyuma yao, huku ukiwahimiza ili waharakishe kuondoka. Wala yeyote kati yenu asigeuke nyuma, na mwende mlikoamrishwa.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Na tukamfunulia Luti wahi huo kwamba mwisho wa watu hawa ikifika mapambazuko ya asubuhi watakuwa wameshakatiliwa mbali.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Na walikuja watu wa mji ule baada ya kusikia kwa Luti kuna wageni wazuri, huku wakifurahi.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
Luti alisema kuwaambia, hakika hawa wageni wangu wanahitaji kuenziwa, tafadhalini msinifedheheshe.
واتقوا الله ولا تخزون.
Na mcheni Allah wala msinidhalilishe mbele ya wageni.
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Watu wa Luti walisema, sisi situlikukataza usitie neno tunapotamka yeyote katika ulimwengu?
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Luti alisema kuwaambia, msinivunjie heshima, hawa hapa binti zangu, waoweni ikiwa nyinyi ni wafanyaji mnaotaka kukata hamu zenu.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Allah alisema, na pia kwa umri wako, hakika hao watu wa Luti wamepagawa katika ulevi wao, wanahangaika.
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Basi ghafla ukelele mkali uliwachukua kipindi cha mapambazuko.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Na tukaigeuza nchi yao juu chini, chini juu. Na tukawanyeshea mvua ya mawe ya udongo wa motoni.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Hakika katika hiyo adhabu iliyowapata watu wa Luti zipo ishara kwa wanaozingatia.
وإنها لبسبيل مقيم.
Na kitongoji cha watu wa Luti kipo kwenye barabara ipitwayo na watu wanaokwenda Sham.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Hakika katika hiyo adhabu ipo ishara na mazingatio kwa waumini.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Japokuwa watu wa mji uliozingirwa na msitu nao walikuwa madhalimu.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Kwa hivyo tuliwaadhibu, na miji miwili hiyo ipo kwenye barabara iliyo wazi.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Na bila shaka wakazi wa Hijr waliwapinga mitume.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Na tuliwapa watu wa Thamudi ishara zetu, nao walizipuuza.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Nao walikuwa wakichonga katika milima na kuyafanya majumba kwa amani.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Basi ukelele ukawatwaa asubuhi.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Basi hayakuwafaa waliokuwa wanayachuma.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Na hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake ila kwa ajili ya haki. Na hakika kiyama kitafika tu, wala hilo halina shaka. Basi ewe mtume, samehe watu wako msamaha mzuri.
إن ربك هو الخلاق العليم.
Hakika Mola wako mlezi ndiye muumbaji wa kila kitu, tena mjuzi sana.
ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم.
Na tumekupa aya 7 za Surati al-Fatiha zisomwazo mara kwa mara na Qur'ani tukufu.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Usivikodolee macho yako vitu tulivyowaneemesha makundi fulani kati yao au makafiri, wala usiwahuzunikie wasipoamini, na wainamishie bawa lako la huruma waumini.
وقل إني أنا النذير المبين.
Nasema hakika mimi ni muonyaji mwenye kubainisha.
كما أنزلنا على المقتسمين.
Tumekuteremshia hii Qur'an kama tulivyoteremshia kitabu Mayahudi na Manasara walikigawanya kwa kuamini baadhi na kukataa baadhi,
الذين جعلوا القرآن عضين.
ambao walifanya hii Qur'ani vipande vipande.
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Basi na hapa kwa Mola wako mlezi tutawahoji wote waliokuwa wanayatenda.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Basi wewe yatangaze ulioamrishwa na jitenge na washirikina.
إنا كفيناك المستهزئين.
Hakika sisi tunatosha kukukinga na shari za wanaokejeli.
الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Au wamefanya muabudiwa mwingine pamoja na Allah, basi watakuja kujua.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Na kwa hakika sisi tunajua kuwa wewe kifua chako kinaona dhiki kwa hayo wayasemayo.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Basi mtakase Mola wako mlezi kwa kumhimidi, na uwe miongoni mwa wanaomsujudia.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Na muabudu Mola wako mlezi mpaka mauti yakufike.